Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea katika kuelezea Surat Al Falaq, lakini hatujatazama kwamba sura hii ina alaka gani, kuna relation gani baina sura hii na Surat Al-Ikhlas ambayo tukisha kuielezea Surat Al-Ikhlas. Kwanza kitu kimoja kwamba sura zote mbili hizi zinaanza kwa qul, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, na zote hizi mbili katika almuawidhat, kinga zinajulikana, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas bilmuawidhatain, huma muawidhatan, kinga mbili hizo, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Lakini unapotaja zaidi ya mbili almuawidhat, kinga tatu na kwenda juu, muawidhat jamu, yani wingi, plural, tunakusudia qul wallahu pamoja na hizi almuawidhatan. Ikiongezeka tatu inakuwa baada ya muawidhatan inakuwa almuawidhat. Kwa hivyo inaingia katika kundi la kinga. Na Mtume sasa akatufundisha kusoma hii pamoja na qul a'udhu birabbil falaq pamoja na qul a'udhu birabbin nas, na ukianzia kwa Ayatul Kursi. Hizi kinga. Na alipolala alikuwa anapulizia kwenye mkono wake akifuta mwili sehemu yote anapatia. Lakini ilikuwa muhimu zaidi ile alaka baina qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq, kwamba huku kuna neno as-samad, mkwasi tunasema, lakini samadiyatullah na kwamba alkullu yalja'u ilayhi, kila mmoja anaelekea kwake, anamtegemea yeye na anajikinga kwake. Na huku kuna kinga na kinga Mwenyezi Mungu, hiyo samad. Kwa hivyo hapo kuna alaka kubwa baina unapoona neno. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyomwambia ya Muhammad, ilja ila Allah, ilja ilayhi, rudi kwa Mola wako, mtegemee, jikinge kwake, kila kitu omba kutoka kwake. Na hili inakuja qul a'udhu birabbil falaq, ndio ina alaka hapo. Na hizi qul hizi ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Ubay ibn Ka'b kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qila li faqult, qila li faqult, nimeambiwa na mimi nikasema. Qila li faqult, si nimeambiwa qul, basi nimesema qul. Subhanallah. Na hii ndio umuhimu kwamba utekelezaji wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu hapo hapo moto moto. Leo ukitizama mitume yote walikuwa wanaelemea kwa Mwenyezi Mungu sana. Anasema tujue kwamba amewajalia Allah akhyar min khalqihi wa hum al-anbiya, wabora katika viumbe vyake nao ni mitume. Walikuwa mbio wanakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, walikuwa mbio mbio wale waliosafishwa na Mwenyezi Mungu, al-asfiya min khalqihi min ibadihi, kanu ya'udhuna birabbihim wayaljauna ilayhi, walikuwa wanajikinga na wakirudi kutaka kila msaada kutoka kwake. Fi kulli anin, katika kila wakati, katika nyakati zao, katika maisha. Wa fi kulli hin, katika kila wakati na kila siku, walikuwa hawachi kabisa. Leo ukitizama kama tutakwenda katika Surat Ghafir, nini Firaun anaambia Musa na nini Musa anamjibu? Tukisoma aya 26, waqala Firaunu, akasema Firaun, dharuni aqtul Musa, hebu niacheni nimuue Musa huyo. Waliyad'u rabbahu, naye mwache amwite Mola wake. Inni akhafu an yubaddila dinakum.
Anaogopa Firaun asije akakubadilisheni dini yenu ukaniabudu mimi Mungu wenu. Astaghfirullah. Inni akhafu an yubaddila dinakum, naogopa asikuharibieni dini yenu, au an yudhhira fil ardi alfasad, au akatangaza ufisadi na uharibifu katika ardhi, akaeneza ufisadi. Yani Firaun hajaeneza ufisadi, Musa alikuja kwa haki, asije. Tazama maneno yanavyogeuzwa. Lakini Musa kwamba atapigana, atapambana na yeye peke yake mwenyewe haitoshi. Kwa hivyo tazama Musa anajibu nini? Waqala Musa, na akasema Musa, inni udhtu bi rabbi wa rabbikum, hakika mimi najikinga kwa Mola wangu mlezi na Mola wenu. Huyo mnamkataa basi ndio Mola wenu mlezi, mkitaka msitake. Waqala Musa inni udhtu, tazama al-i'adha, isti'adha, isti'adha, kujikinga Mwenyezi Mungu. Unaposikia qul a'udhu birabbil falaq, usifikiri mambo wetu. Kila kiumbe mwema katika mitume, katika wale waliotakaswa, walikuwa hawachi, iko mbele yao. Anasema nini Musa? Inni udhtu birabbi wa rabbikum, kitaka msitake, mimi najikinga kwa Mola wangu mlezi na ni Mola wenu mlezi. Wa min kulli mutakabbirin, na huyu ni Mola kila mwenye kutakabara akajifanyia Mungu, basi Mola wake huyu, akitaka sitaki. Wa min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, yule asiamini kwamba kuna siku ya hisabu, kwamba atafufuliwa, basi mimi najikinga kwake. Huyu ndo nani? Huyu ndo Musa, tazama anavyojikinga. Lakini je, tukienda kwa Bibi Maryam, Bibi Maryam alipojiwa na Jibril na alipopelekewa farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tulipompeleka kwa Maryam akajifanya kwamba ni binadamu akajifananisha binadamu mwanamme, akenda mbele yake akawa ni mtu sawa sawa na watu, si Jibril kwa hayatihi, kwa ile shepu yake hasa Jibril. Qalat nini? Pale pale mbio kumwona tu mtu, unakuja hapa kufanya nini wewe? Qalat nini? Inni a'udhu birrahman, moja kwa moja. Namna gani watu wema, mitume na wasiokuwa mitume, min asfiya min ibadillah, walikuwa mbio mbio wanakimbilia katika kujikinga. Kwa hivyo unapoona qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kitu cha mwanzo tu mbio mbio, tizama nini mitume na watu wema. Huyu Bibi Maryam alipomwona mtu kamsimamia mbele yake, na ni Jibril, qalat, kasema inni a'udhu birrahman, mwingi wa rehma. Pengine ikawa ya Rab, naomba rehma zako niondoshe huyu mtu alionijia kwa sijui kwa lengo gani eh? Qul a'udhu birrahmani minka, najikinga kwake kutokana na wewe. Hana habari kama ni Jibril ambaye tamathala amejigeuza kama bashara, tamathala laha, mbele yake kama ni bashara aliyekamilika ubasharia wake, ubinadamu wake kama mtu asa. Kasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kama kweli wewe mcha Mungu unamwogopa Mungu, niondokee hapa. Huyu nani huyo? Huyo ni Bibi Maryam Al-Adhra Al-Batul, mwema aliyetakasika. Na kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwahimiza mitume wake daima, ombeni kila mara, kila dakika, usingojee mpaka lifike jambo. Na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama utakwenda katika surat Al-Mu'minun, ukenda katika aya ya 97, waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Waqul a'udhu bika, sema Muhammad, najikinga kwako ya Rabb, Waqul a'udhu bika min hamazati shayatin, najikinga kwako na nini? Na wasiwasi, uchochezi. Tunaweza kuleta maana hiyo hamaza, Wailu likulli humazatin lumaza. Hamza ni ps, ps, ps. Kuambizana kwa kukonyezana kwa siri siri, mwambia mtu bila mtu alikuwa karibu yake ajui kwamba watu wanamsema yeye pale, wamekaa pamoja. Na shetani ndo anaofanya kwa hamazat basi. Shetani kwa wasiwasi anachochea ndani kwa ndani. Waqul a'udhu bika, a'udhu bika, sema najikinga kwako ewe Mola, min hamazati shayatin, kutokana na wasiwasi wa mashetani. Wa a'udhu bika rabbi, na najikinga kwako ewe Mola, an yahdhurun, wasinikaribie wakanibabaisha wakanitia wasiwasi, imani yangu ikaregarega. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema walikuwa wakifanya. Na kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Fussilat, Hamim Sijda, anasema nini? Anasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiu alalim. Wa imma, katika Surat Fussilat, wa imma yanzaghannaka minash shaitani, aya 36 ya Surat Fussilat, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgh, pindipo akikuchochea, yanzagh, nazgh, akikuchochea, mtekenya wengine wanasema, akikushtua, akitaka kukubabaisha, yani mara ukashtukia unataka kufanya jambo baya, astaghfirullah, papa mbio unarudi. Kitu gani kinakusaidia? Fasta'idh billah, jikinge kwa Allah, pale pale atakuondoshea fikra mbaya ile. Wa imma yanzaghannaka min shaitani nazghun fa, basi hapo ista'idh billah. Tizama qaul qul a'udhu birabbil falaq, a'udhu birabbin nas, a'udhu bika, najikinga kwako. Na kuna hapa ni amri kwamba pindipo ikitokezea shetani akaanza kukusogelea, akaanza kukutia wasiwasi, fa basi ista'idh. Na nini nakusudia ista'idh? Itlub, sin na te siku zote omba kwa Mola wako. Fasta'idh billah, urudi kwa Mola wako, jikinge. Lakini hapa fasta'idh si maombi kwanza, sin te alif sin te ista, ista bimaana itlub, omba. Ista'idh, omba. Al-awadh, isti'adha awadh bimaana ni kinga. Fasta'idh, kinga. Kuna kuomba kinga, umepeleka maombi, hata usubiri jawabu, hata application ianze kufanya kazi ile, inachukua muda mrefu. Mwenyezi Mungu akwambia nenda direct, moja kwa moja, a'udhu billahi, basi moja kwa moja, kama alivyosema Bi Maryam, a'udhu birrahman, a'udhu billah. Kwa hivyo fasta'idh kama ni refu sana, kwani kwa sababu pale shetani alipoanza kukusogelea, lakini ile usingojea sogea, a'udhu moja kwa moja sema. Kwa hivyo kuna isti'adha na kuna i'adha, kama qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, a'udhu bika rabbi. Kwa hivyo a'udhu birrahman, najikinga kwake moja kwa moja, singojei niombe, yeye mwenyewe kanipa amri. Wakati wote ikitokezea wakati wa emergency, in case of emergency ista'idh, lakini kwa wakati wote la, jikinge kabisa, weka ngome zako, a'udhu billah. Nifahamika tofauti eh? Yani yote maana moja, lakini ukienda lughawiyan, katika lugha utaona kwamba hii inapotokezea when the need arises, haja inapokuja, lakini ile wenyewe automatically wenyewe. Kwa hivyo hapa waima yanzaghannaka min shaitani nazghun fasta'idh billah, tena kwamba innahu huwa as-sami' al-alim, anasikia vizuri na anajua kila kitu, lakini omba. Kwa hivyo hii inapotokezea fasta'idh. Kwa hivyo faidha qara'ta al-Qur'an, faidha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, au sio? Unapotaka kusoma Qur'ani basi nenda omba kwanza, ya Rab, nataka kusoma Qur'ani sasa, na kuomba. Kwa hivyo Usimwache shetani akachukua, maana shetani akianza, na hii ndio faida audhu billahi minash shaitani rajim. Watu hiyo wanasinzia, mara kuna miao, mara kitu gani kidogo ambacho kilichokaa moyoni kinakuja kikakushughulisha, hata kama ndio kisoma hujui. Naam, mwepesi sana unataka kusoma Qur'ani, kwani shetani hodari. Shetani anaweza kubabaisha wewe hata mali zako zote, kama kisa cha Imam Malik, Imam Ahmed, nani nafikiri Imam Abu Hanifa, alipokuja mtu ambaye amesahau slips zangu nimeweka wapi, nimeweka sijui nizificha wapi, kaambia ingia katika sala, sijui, lakini wewe ingia katika sala. Kwa nini? Yule mtu kenda kaingia kwenye sala, anasali usili, asali asali, ajaye tena rakaa mbili, shetani huyu aingia kaombe Mungu wake, wallahi mwacha akazione mali yake, kamkumbusha pale pale alipochimba chini ya mti gani, sio nenda Allah kwa sama mbio kenda kachimbua katoa. Kaambia ya akhi, we ya imam, umejuaje kama mimi nikisali nita? Shetani akuachii fanya ibada, yuko tayari kununua ibada yako kwa treasure yako yote uliokuwa nayo, hakuachi, atakukumbusha. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hii istiadha ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana, na kadri tunavyofanya sisi katika kuto kuomba alawadh, kinga kwa Mwenyezi Mungu, dunia yetu imetushughulisha mambo mengi, lakini hasa watu wema wa mwanzo walikuwa haziwachi kila mara, kila mara wakiamka qul huwallahu ahad, wakilala wakati wote mwingine. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana kwao na walikuwa wanajua makusudi yake. Kwa hivyo tukija katika aya mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, qul, sema, a'udhu, najikinga, birabbi, kinga nani? Ya Mola mlezi. Mola huyu Rabbil Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, najikinga kwa Mola mlezi wa alfalaq. Hapa katafsiri kwa Mola mlezi wa mapambazuko. A'udhu birabbil falaq, najikinga kwa Mola wa nini? Wa mapambazuko. Arrajih katika maana alfalaq, kwamba wengi waliokwenda katika maulama kufasiri wamesema alfalaq huwa subh, mapambazuko, yani kuingia asubuhi kutoka kiza cha usiku na kuingia mwangaza wa asubuhi. Yanfaliqu dhiya min adh-dhalam, bimaana nini? Adhiya yanfaliq, mwangaza unaingia unapasua kiza kinaondosha. Yanfaliqu dhiya min adh-dhalam, kama Mwenyezi Mungu falaqa Allahu adh-dhalam, alipasua pasua ile dhalam na kuiondoa, wa akhraja dhiya, akatoa mwangaza badala yake. Na hapo unaipata wapi? Ukienda katika sura Al-An'am aya 95 na 96, tunaanza kwa aya ya 96. Anasema nini? Faliqul isbah, faliqul isbah. Aya kuanza kwa faliqul isbah ni kama kuendelea kwa aya 95. Unakasema inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Inna Allaha, hakika Allah ndio yeye faliq, mwenye kupasua alhab, Ni Allah yeye ndiye mpasuaji wa nilhab, mbegu, wanawa na kokwa. Kwa hivyo unapokuja katika aya 96 ukasema faliqul isbah, ni yeye anayepasua akaleta asubuhi. Hapa kaandika nini? Na yeye anayepambazua mwangaza asubuhi. Allahu akbar. Ina maana kwamba faliq bi maana nini? Kupasua na kuondoa, kuondoa kiza chote kaingia asubuhi. Nataka ile maana ya faliq nini? Na inna Allaha faliqul habbi wan nawa, anapasua nini? Punje na kokwa.
Leo tukitizama, tunaposoma hizi nafaka hizi maharage, kunde, choko na adesi na nyinginezo. Kuna nyingine na sehemu moja tu, nyingine sehemu mbili unapasua, sio kama njugu, sio sehemu mbili, adesi sehemu moja, sio? Na hizi wanaita nini kwa lugha ki biology wanasema cotyledonous plants na dicotyledon. Dicotyledon kwa Kiarabu wanasema nini tafsiri yake? Dhatu falqatun wahida, ile ni moja, mfano adesi peke yake, na yenye mbili unapasua na ndani chenye kuzaa zaidi kiko ndani kiduchu, sio ile itwa nini kama maharage na njugu na dhatu falqatain. Falqa nini maana falqa? Tukipata tutakwenda rabbil falaq tunatamana, sio? Tukizama katika lugha ukienda utaona kwamba nini dhatu falqatain, yenye sehemu mbili, yenye mipasuko, yani mpasuko ukatoka sehemu mbili maana yake. Kwa hivyo unarudi pale pale kupasua. Kwa hiyo unapotumia moja kwa moja ukienda bila kutafuta asli ya neno mwenye kupambazuka kuleta kupambazuka kwa nini? Lakini hasa ukitizama utaona kwamba nini, kwamba mwenye kupasua usiku akaondoa kiza chote kile akaleta mwangaza wake. Kwa hivyo anaposema yanfaliqu dhiyaa min adh-dhalam, unapasuka mwangaza ukaingia ukaondosha kiza, ndio kusudi lake eh? Lakini sasa hapa tunasema nini? Kwamba yeye Allah faliqul habbi wan nawa, kakupeleka kwenye nini? Kwenye mimea na nini, alafu kisha akasema nini? Faliqul habbi wan nawa, mwenye kupasua nini? Mbegu na kokwa. Alafu kasema nini? Yukhrijul hayya min al-mayit, kilichokuwa kimekufa kinatoka hai, mara hicho unaona unamea zaidi ukaendelea ukakua, sio? Wa mukhrijul mayyit min al-hayy, na ukitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Dhalikumullah, huyo ndio Mola wenu Allah. Fa anna tufakun, mnageuzwa vipi nyie mkenda kuabudu Mungu mwingine? Alafu akasema faliqul isbah, ikiwa yeye ndo mwenye kupasua kuondoa usiku kuleta mwangaza na kuingiza mchana, ikiwa yeye ndo mwenye kupasua kupasua nini mbegu na koko na chochote. Kwa hivyo yeye mpasuaji wa kila kitu. Binadamu akatoka tumboni kila kitu. Kwa hivyo Rabb kila kitu alichokiumba. Anaendelea kusema nini? Kwamba yeye ndio Mola wa kila kitu, Rabbil Falaq, mwenye kuumba chochote kile. Kwa zote vinapita katika stage ya infilaq. Kwa hivyo wanasema mufassirun, kullu man falaqa min makhluqati llah, ikiwa hapa akataja habi wa nawa, akataja falaq isbah. Idhan, kwa hivyo kila chenye kupasuka, chenye kugeuka kutoka kitu kikaenda kitu kingine, kwa hivyo yeye rabbi kulli shay. Kwa hivyo tafsiri qul a'udhu birabbil falaq, mola kila kitu. Qul a'udhu birabbil falaq, najikinga kwake na nini? Min sharri ma khalaq. Alfalaq khalaq, kwamba ikiwa yeye ndo rabbil falaq wa kullu man khalaq, yeye falaq. Kwa hivyo nakinga na shari hivyo walivyoviumba, au kwenda kwamba sio basi kupambazuka tu, bali mwenye kupasua kila kitu, bali mwenye kucontrol kila kitu na kila makhlukati yake na kila alichokiumba. Wewe unajikinga kwake min shari, na hivyo hivyo walivyoviumba na shari walivyoviumba, min shari ma khalaq. Inshallah tutasimama hapa ili tupate kuendelea na haya kidogo kidogo kwa ufafanuzi zaidi. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.